Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya leo. Tafakari yetu ya siku ya leo inapatikana kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Wow. Neno hili ni la kututia moyo, pamoja na kwamba lina maonyo ndani yake, lina wosia ndani yake, lina ushauri ndani yake, lakini bado linatia moyo. Linatia moyo kwa kutupa kutambua, kuelewa nafasi zetu ndani ya Kristo na mahali tulipokaa. Anavyosema kwamba tumefufuliwa pamoja na Kristo. Basi kama tumefufuliwa pamoja na Kristo, na tukayatafute yaliyo juu. Kufufuliwa kwetu pamoja na Kristo ni kupitia wokovu. Kristo Yesu alipofufuka, Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya 4 ya kwamba alipofufuka na kupaa, alichukua mateka. Na mateka wale aliochukua ni sisi ambao tunaomkiri Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mtu yeyote ambaye anayefika hatua ya kumpokea Yesu Kristo na kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa amekuwa mateka wake Kristo Yesu. Na ndio maana anasema tumefufuliwa pamoja na Kristo, kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi katika dhambi tukiwa mfu ndani ya Kristo, kwa maana mbele zake Mungu. Lakini baada ya kufufuka kwa Kristo, akatupatia ile neema ya kuweza sisi sasa kufufuliwa. Ule ufu ambao ulikuwa unaishi ndani yetu tukafufuliwa na kuwa hai. Na tunambariki Mungu kwa ajili ya hilo, na ni neema yake pekee ambayo imetuwezesha sisi kufikia hatua hii. Maana sijui, ndio maana kuna mwimbaji akasema, kama sio wewe Yesu ningekuwa wapi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa wapi mimi? Kwa maana yake kama sio yeye kuja hapa duniani, kama sio yeye kufa kwa ajili yetu, kama sio yeye kufufuka kwa ajili yetu akatupa uzima, kama sio yeye kupaa na kurudi tena mbinguni, tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Maisha yetu yasingeweza kutambulika. Na hata hivyo mbele za Mungu ilikuwa tunahesabika kama wafu. Kwa hiyo Kristo Yesu alikuja kutuletea maisha yaliyojaa uzima ndani yake. Ndio maana anasema yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Kama Kristo alitufufua na ama tumefufuliwa pamoja na Kristo, sasa tuyatafute yale yaliyo yake, na yake tutayapata kule juu, mahali alipaa akaenda, ambapo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Sasa sisi tuyatafute hayo. Anasema yafikirini, mstari wa pili, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Sisi sasa sio wa ulimwengu huu, Biblia inasema. Na kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu, ina maana kwamba tuyafikiri yaliyo juu. Mawazo yangu yanawaza nini? Yanatafakari nini katika maisha yangu? Yanatafakari nini katika juu ya kuishi kwangu? Yanatafakari nini juu ya kesho yangu? Sawa, tunafanya kazi, tunaishi, tumepewa nchi ama dunia hii kuweza kuishi humu, lakini tukiyatafakari yaliyo juu, mahali ambapo pamebeba uzima wetu. Na sisi kama Kristo alivyotuumba akatupa neema ya kuweza kusimama, na tuinuke tuweze kuitumia nafasi ambayo Bwana ametupa ili tuweze kuishi katika ile nafasi ambayo Bwana ametuweka. Na ni kwa utukufu wake tuweze kutenda tukiyatafakari yale yaliyo juu. Mstari wa 3 anasema, kwa maana mlikufa. Tulifanya nini? Tulikufa na uhai. Yani siku ulimpa Yesu maisha yako, ndio siku sasa mwili ulikufa. Wewe ukaingizwa ndani ya Kristo, ukaanza kuishi ndani yake. Anasema na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa maana uhai wetu sasa umefichwa pamoja na Kristo.
Hatukuushika sisi peke yetu, bali uko ndani yake Kristo. Tunaishi ndani yake yeye, tunaishi kwa ajili yake, tunaishi pamoja naye. Anasema mstari wa 4, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, sababu tumefichwa ndani yake, yeye ndio uhai wetu, kwamba yeye anapumua na sisi tu, kupumua kwake sisi tuko hai, kwa sababu ana exist. Mwimbaji mwingine akasema, kwa sababu unaishi nitaiona kesho. Kuishi kwake Kristo, uhai wake, uzima wake, umilele wake ndio unatupa sisi uzima, umilele na kupumua kwetu. Anasema ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Tuna siku inakuja ambaye ndio nataka niseme na wewe katika hiyo siku hiyo inayokuja, tutafunuliwa pamoja na Kristo. Lakini ili tufunuliwe pamoja na Kristo, maisha yetu lazima yamwakisi Kristo. Maisha yetu yasipomwakisi Kristo, hatufunuliwi. Tutafunuliwa kuzimu, tutafunuliwa katika kesi za kujibu. Lakini kama maisha yetu yamemwakisi Kristo hapa duniani, tutafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Anasema mstari wa 5, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Sasa ukiangalia mambo yametajwa hapa, hapajaandikwa kuua. Lakini yamezungumzwa yale mambo ambayo yako ndani yetu. Kutamani. Mimi naweza nikatamani na mtu mwingine nje asijue kama mimi natamani ama namtamani. Unaweza ukanitamani, wewe ni mwanamume ukanitamani mimi, na ukashangaa unahama mpaka unawaza kwamba niko na wewe kitandani, tunafanya ngono, tunafanya nini. Unaona mpaka unaliona umbo langu katika tamaa na mawazo kabla hujaona umbo langu katika uhalisia wangu. Ni vitu vinakaa ndani. Hapa hajazungumzia kumchukua mwanamke kumpeleka lodging kwenda kuvua nguo na kuanza kufanya ngono, wala amezungumzia mawazo. Mawazo yanakaa ndani ya mtu. Mawazo mabaya, tamaa mbaya, uchafu, uasherati, kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwamba kuna mtu hawezi kuishi, hawezi kulala bila kufanya ngono. Hiyo ni ibada yako ya sanamu. Ndio amesimama mbele yako badala ya Mungu. So sisi kama tunajua ya kwamba maisha yetu hapa duniani tunapita, na tusiruhusu ghadhabu ya Mungu ikainuka juu yetu siku ile ya mwisho, bali tufunuliwe katika utukufu wake pamoja na Kristo. Ghadhabu ya Mungu itainuliwa kwetu na itakuwa juu yetu pale mahali ambapo haya yaliyotajwa hapa na mengine yanayofanana na hayo ambayo hayajatajwa hapo yatakapoonekana kwetu, ambayo hayatokani na Mungu. Lakini sisi kama wana wa Mungu na tukubali kukaa mbele zake kwa utukufu. Anasema katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani. Zamani tuliyekuwa tunayafanya hayo, lakini tangu Kristo ametubadilisha sisi hatuyafanyi hayo tena. Anasema mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali ninyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Jamani, tumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwamba uokovu maanake ni kuvua utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwamba mtu wa kale hataishi tena. Mtu wa kale aliyekuwa anatumikishwa na adui, mtu wa kale aliyekuwa anaishi katika tamaa za dunia, mtu wa kale ambaye alikuwa anaelekea jehanamu kabla hajampokea Kristo, maana kila kilichokuwa kiovu kilikuwa halali yake. Mtu wa kale ambaye alikuwa hamwamini Mungu, alikuwa hamtumaini Mungu, alikuwa hamthamini Mungu, huyo mtu wa kale na matendo yake ambaye anaambatana na utu huo wa kale, sisi tunavua kwa sababu ya kumpa Yesu maisha yetu. Hatuwezi kuishi ndani ya wokovu tukiwa tunayaishi na hayo pia.
Hatuwezi. Nilishasemaga kwenye tafakari moja ya kwamba chumvi na sukari jamani havileti ladha. Chumvi inawekwa peke yake kwenye mboga na chai, na sukari inawekwa peke yake kwenye chai ili kuleta ladha. Huwezi kuweka sukari na chumvi kwenye chai, na huwezi kuweka chumvi na sukari. Sijui bwana, neema ya Mungu itoshe. Viko vyakula ambavyo unaweza ukapika hivyo. Niliona tambi zikipikwa na chumvi na sukari zikikaangwa, lakini baadaye zinakuja kuwekwa maji, inatoka inabaki ladha fulani. So mimi nataka kusema hivi ya kwamba sisi ambayo tunajua kabisa kwamba maisha yetu tumempa Kristo, na tuachane na hayo ambayo Biblia imetuonya asubuhi ya leo. Na wewe ambaye hujampa maisha yako Kristo, na ukatambue hayo sasa leo, ili ukayaache sasa, ili umpe Kristo maisha yako. Dunia inavyokwenda sasa hivi ni zaidi ya haya yaliyotamkwa mahali hapa. Haya yaliyotamkwa mahali hapa yamebeba tu, wamegeneralize, wamefungamanisha kwa pamoja ili kusema jambo. Lakini nataka kusema na wewe, ukiangalia, labda niseme hivi, dunia sasa hivi iko kwenye drip. Ilishaanzaga kuugua siku nyingi, ishakuwa mahututi siku nyingi, na sasa hivi imepoteza fahamu, iko kwenye drip na inapumulia oxygen. Dunia imefika mahali ambapo haina tena nguvu ya kuendesha mzunguko wake. Kwa nini? Kwa sababu imelemewa na dhambi na uovu. Shetani amepandikiza. Kwa sababu gani? Dunia ambaye Mungu aliiumba, aliumba dunia itakaokaliwa na watoto wake ambaye wataishi katika wema. Hakuiumba dunia kuijaza mzigo. Dunia imekuwa overloaded. Dunia imejazwa mizigo ambaye haikuwa imewekwa kwa ajili ya dunia. Dunia haikuwekwa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo capacity level ya dunia, kiwango chake cha kubeba, kina vitu vyake ambavyo Mungu aliviandaa ili vibebwe na dunia. Lakini baada sasa ya shetani kuleta uharibifu wake, akamdanganya Hawa na Adamu, wakamkosea Mungu. Mungu akaondoa ule utukufu. Shetani akaanza kupandikiza vitu vyake katika dunia. Amepandikiza na dunia imefika mahali haina uwezo wa kucontain anymore. Haina uwezo wa kubeba tena, maana imelemewa sasa. Ndio maana nikakwambia kwamba dunia ilianzaga kuugua kule nyuma. Jinsi matendo maovu yalivyoendelea kushamiri, ndivyo dunia ilikuanza kuingia kwenye ugonjwa wake. Dunia ilianza kuingia kwenye ugonjwa tokea anguko la Adamu. Katika Mwanzo sura ya 6 dunia ilianza kuugua hapo, mahali ambapo shetani aliweka mapepo yale majini ambaye ndio malaika walioanguka pamoja naye, walitambulika kama wana wa Mungu kwenye Biblia, wakaanza kuachilia mbegu chafu kutoka zile roho chafu, kwa sababu wale malaika walipoasi, roho wa Mungu, roho njema, roho ya Kristo, roho ya mbingu haikukaa nao. Shetani akaweka roho ovu ndani yao. Kwa hiyo wao ndio walitumika kama watendakazi kuachilia roho chafu katika dunia hii na uovu. Hata mambo ya ushoga sasa hivi watu tunazungumza ni ushoga, ushoga, ukienda huku ni ushoga, sijui usagaji, sijui wanauana na wanyuma. Mbona hayo mambo ndio yalikuwepo katika Mwanzo 6? Hayo mambo yalianza, ndio dunia ilianza kuugua wakati huo. Dunia ilianza kupata maradhi yake wakati huo, wakati ilipoanza kubeba vitu ambavyo dunia haikuwekwa kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo ilipobeba vitu hivyo, dunia ilianza kulemewa kwa sababu ilianza kubeba. Ni hata mwili wa kibinadamu. Mwili wa kibinadamu umetengenezwa katika system ambayo inaweza kucontain vitu vya aina fulani, ina capacity level yake ya kubeba vitu vya aina fulani. Unapokwenda kui-overweight na vitu ambavyo ni vibaya, ambavyo havifai, unalemewa. Ndio mtu anafika mahali sasa anajikuta hawezi kufanya hiki, hawezi kufanya hivi, amelemewa, maradhi yanaanza kutokeza katika mwili kwa sababu mwili umelemewa. Shetani ameachilia vitu ambavyo vinaharibu miili yetu. Ndio mtu unakuta umeugua hivi, umeugua mpaka mwisho wa kuisha mtu unakufa. Na dunia imefika mahali ambapo inakaribia kifo chake. Ndio maana Mungu aliweka dunia akiba kwa ajili ya moto. Ataiteketeza. Kwa sababu dunia imebeba, ilianza kubeba vitu ambavyo si vyake. Kwa hiyo there is no way dunia hii ikaishi forever. Haiwezekani. Kipindi chake cha kuishi kimehesabiwa sawasawa na mwanadamu alivyohesabiwa. Kwa sababu dunia hii sasa inabeba miili iliyo michafu, Dunia hii inabeba tabia mbaya, mazingira yake yamebeba tabia mbaya, kila kitu ambacho ni kibaya shetani aliachilia, wale mapepo majini wakaachilia ule uovu ambao ndio sasa unatapakaa na kuendelea kutenda kazi. Na leo hii watu wanafikiri kwamba ni kitu kipya. Sikiliza we kijana unayeinukia leo ukifikiri kwamba ushoga ndio fashion. Ushoga sio fashion, ushoga ni matokeo ya anguko ambalo Adamu na Hawa walianguka bustani ya Eden. Kwa hiyo haya ni matunda ambayo shetani alianza kuyapandikiza katika dunia. Sasa usiyapokee leo ukafikiri kwamba ni fashion. Hakuna fashion. Unasababisha laana iendelee kuharibu nchi. Unasababisha dunia iendelee kufupishwa muda wake wa kuishi. Unasababisha dunia inaendelea kupokea drip isiyoweza kuisha. Kila wakati drip inapoonekana kwamba sasa inataka kuisha, unakuta hili limetokea. Mzunguko wa dunia unaelekea kufika mwisho sasa. Sikiliza, mwanadamu unayeishi katika dunia hii ya leo, vifishe viungo vyako vikamtii Kristo. Acha usiangamie na dunia inavyoangamia, utapotea. Ukiangamia na dunia inavyoangamia, dunia imebeba uovu ndio inaangamia, na wewe unayebeba uovu na wewe utaangamia pamoja na dunia. Na ukiangamia pamoja na dunia hautafunuliwa katika utukufu wake Kristo. Hautafunuliwa katika Kristo, utukufu wake Kristo, bali tutakutana na ghadhabu ya Mungu ambaye si vyema. Anavyosema mstari wa 8, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi na bla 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 mengine, na msiambiane uongo na makorokoro mengi ambaye ameeleza hapa ambaye hayafai. Bali anavyosema mstari wa 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Upate ufahamu wa Kristo. Uweze kubeba ufahamu wa Kristo ndani ya uovu, utabeba ufahamu wa shetani. Ndio maana leo unaona akili za watu zimekorogeka, akili za watu zimepinduliwa. Leo mtu anasema kwamba haki za ushoga ni haki za kibinadamu. Kasema nani? Haki ya binadamu inatokana na uumbaji wa Mungu. Sasa Mungu aliumba lini mambo haya jamani? Ndio hata makamu wetu wa rais akasema hata wanyama hawafanyi hivyo. Leo wewe mwanadamu na akili yako uliozaliwa na Mungu jamani, uliyebeba mfano wa Mungu, unaenda kufanya vitu ambavyo havifai. Neema ya Mungu itoshe. Tunakataa hivi vitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunavikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunavikataa katika jamii, tunavikataa katika familia zetu, tunavikataa kwa watoto wetu, tunavikataa katika nafsi zetu. Kila roho chafu ya yule adui shetani anayopandikiza ndani ya nafsi za watu tunazing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, tufanye kuwa mpya ili utukufu wako tukafunuliwe kwa siku ile. Tusikutane na ghadhabu yake Mungu. Hasira yake Mungu isiwake juu yetu. Tusikinywee kile kikombe cha hasira ya Mungu, bali tukinywee kile kikombe cha utukufu wake milele na milele. Kwa utukufu wake Mungu. We ambaye haujaokoka, nataka niombe na wewe, fuata maneno haya ili Bwana aweze kukurehemia na uweze kupata neema ya kuishi milele. Dunia inaenda, dunia iko kwenye oxygen, itakufa saa yoyote. Usife na dunia, bali uishi na Kristo milele. Usife na dunia. Saa yoyote dunia hii utashangaa imekata roho. Dunia ina roho, kama ulikuwa ujui, dunia ina moyo, dunia ina roho, ina roho na inapumulia mashini sasa hivi. Imelemewa, haina uwezo wa kubeba. Wewe fuata sala hii ili uzaliwe kwa upya, ubebe nia ya Kristo, ufanywe upya, ukafunuliwe siku ile katika utukufu wake Kristo Yesu. Na ghadhabu ya Mungu ipite mbali nawe. Yeye mwanadamu unayeishi na ukaisikia sauti hii, ni Roho wa Mungu anasema nawe asubuhi ya leo. Tafakari neno hili mpaka jioni Bwana, ili uweze kukaa katika maisha yake Bwana, yaweze kukupendeza katika siku ile ya ambayo Bwana atakufunua katika utukufu wake. Fuata maneno haya wewe ambaye hujampa Yesu Kristo, wewe ulitetereka na kurudi nyuma, wacha nikurejeshe kwa Kristo kwa sala hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niliijua kweli lakini kaidharau. Yesu unayeokoa, Yesu unayekomboa, nasogea mbele yako, naungama dhambi zangu zote, naomba rehema zako Bwana, naomba ukanisamehe, ukanitakase kwa damu yako takatifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, Nitengeneze, nibadilishe, nipe Roho wako Mtakatifu akakae ndani yangu. Siku hii ya leo ninapofanya maamuzi haya ya kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nipe neema ya kufanyika kuwa mwana katika ufalme wako. Katika jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Sante Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako nimejiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Wacha niombe na wewe sasa umeokoka. Mtakatifu wa Israeli, watoto wako ambaye wamekujia wewe, wamekukimbilia wewe siku ya leo, achilia neema yako juu yetu ikapate kutenda kazi, ikatubadilishe, ikatusimamishe, ikatuhuishe na kutupa nafasi ya kuweza kusimama tena kwa upya. Uweza wako Bwana ukapate kuwa katika maisha yetu, nuru yako Bwana ikapate kutenda kazi kwetu, na ni kwa uweza wako Bwana usiyeshindwa ukapate kuwa pamoja nasi. Kila mmoja tunajiweka wakfu chini ya mkono wako Bwana, ukatutengeneze na ukatufanye kufaa mbele zako. Kwa utukufu wako tunajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako katika siku ya leo ambayo Bwana umeibariki kwa ajili yetu, ukatupa neema kuiona na ukajifunua kwetu katika baraka zako na kwa jinsi ambavyo Bwana ulikusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu, tupe nguvu na uweza na mamlaka yako akapate kuwa ndani yetu katika kutenda ya kupendezao wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana uliyekwenda.